Hello, karibu kwenye chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea swala la allergy. Nitaongelea tatizo la allergy au tunasema mzio. Kwa Kiswahili ni mzio, kwa Kiingereza ni allergy. Sasa kuna namna nyingi ambavyo watu wanapata allergy. Kuna wengine wana allergy ya ngozi, wengine wana allergy ya kifua, na hasa pale wanapobadilisha mazingira. Unakuta mtu kwa mfano ya kitanda mawingu anapata changamoto ya allergy, kifua kinabana. Kuna mwingine akiingia kwenye vumbi kifua kinabana au anapata shida yoyote. Kuna mwingine akipita mtu ambaye amejipaka ile perfume, amepiga ile perfume ile ambayo ina harufu kali, mtu anapata shida. Lakini kuna mwingine akila baadhi ya vyakula fulani zikawa nyama, unakuta anakuwa na upele au anakuwa na vitu vinavimba kwenye mwili wake. Sasa hii ni allergy. Hii ni allergy au tunasema mzio. Sasa kama una changamoto hii, ndugu na jamaa, rafiki yako ana changamoto hii, basi usisahau kushare naye huu upendo. Kama ana changamoto hii, basi atatafuta limao, atatafuta asali na atakuwa na maji ya uvuguvugu. Ni simple tu sana, simple sana, na itamsaidia. Wengi wanadharau hivi vitu, lakini ambao wanavifuatilia wanapata matokeo, wanafahamu nini wanafanya. Kwa hiyo utakuwa na maji yako ya uvuguvugu kwenye glasi ya kawaida, utachukua asali mbichi kabisa, ikiwezekana iwe ya nyuki wadogo. Utachota kijiko kimoja, utaweka kwenye yale maji ya uvuguvugu. Utatumia glasi ya kawaida, lakini pia utachukua limao, utakamlia mle limao moja yote, na maana utaikata vipande viwili, utakamlia mle yote, kipande cha kwanza na cha pili, halafu huyu mtu atakunywa. Atafanya hivyo mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni, au asubuhi na jioni. Atafanya hivyo ndani ya siku 10 mpaka 12, na baada ya hapo hili tatizo la allergy au la mzio litakuwa limeisha. Kwa hiyo haijalishi una allergy ya namna gani au una mzio wa namna gani, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kupona na kurudi kwenye hali yako ya kama kawaida. Asante.